Neno ambalo ninakuletea asubuhi ya leo kwa wageni, naitwa Bishop Francis Mûirûrî, nimeokoka na Yesu ni Bwana. Kupitia Winlos akaniunganisha na kupitia Magi Winlos akaja tukajuana pia na Waboi wa Muturi, nikaingia Inooro. Wale wote wamekuwa mkinisikia kutoka Inooro, kajia kalianza hapa kakakuja hivyo, nikaingia kwa Wamboi, Inooro ikafunguka. Makofi mazuri kwa Yesu. Na wengi wamebarikiwa, hata huyo mama anasema ya kwamba alisikia kutoka Inooro. Praise the name of the Lord. Arau pia Mungu akanifungulia mlango mwingine kupitia dada yetu ambaye ni pastor anaitwa Joyce Fundi, tukajuana na Jerry wa Martin, tena nikaingia Coro FM. Kuna watu washainisikia Coro FM? Kama ushainisikia Soro? Mungu akubariki. Inooro. Muoroto. Hii, Bwana asifiwe. Ya, Muoroto niko huko every Thursday, nilibadilisha Wednesday kwa sababu ya siku zangu kuona zinashikana sana. Mwaka huu ni wangu wa maombi kukuombea mpaka nione umekuwa sonko. Praise the name of the Lord. Jambo lile ninajua uliamua unaenda kwenye uzima wa milele. Kile unahitaji ni money na mali ndio hata uheshimike. Praise the name of the Lord. Na hivyo sio mwire, najua umeokoka ama ninaona tu ni kama wewe uko na Mungu ndani. Hebu sumsalimia, kuna corona. Mwambie naona uko sawa. Sasa ukiwa milionea utakuwa sawa zaidi. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nishaamua ya kwamba nitawaombea mpaka mfanikiwe katika maisha. Mungu ambaye alinijengea nyumba atawajengea nyumba zenu. Mungu ambaye nibariki na gari atawabariki na gari zenu. Mungu ambaye nimewaambia wiki hii alinipatia plot atawapatia maplot pia. Praise the name of the Lord. Mi sitakuwa yule mhubiri tu ambaye anakuaga na mali na washirika wake wako chini. Mi siwezi kubali. Kama nitakuwa bilionea, utakuwa milionea. Nikiwa trilionea, na wewe utakuja bilionea. Kile ninaomba tu. Amen. Ni Mungu unajua kujipenda ni vizuri. Ambia mwenzako penda, jipende na upende mwenzako. Praise the name. Si ndivyo neno linasema? Penda mwenzako kama vile. Sasa kwa sababu ya kujipenda, naomba ya kwamba Mungu anifanye bilionea, wewe akufanye milionea. Bwana asifiwe. Na niwe na nyingi kwa sababu ya nini? Zangu ziko na urahisi wa kutoka. Amen. Zangu ziko na urahisi. Zangu zinaweza kuwa na mambo mengi, lakini zangu kwa Mungu na kwa huduma ziko na urahisi wa kutoka. Kwa hivyo itakuwa rahisi kwenu nikiwa na nyingi, maana sitawasukuma sana. Bwana asifiwe. Magi, unajua ninashangaa na hili neno ambalo naenda kulihubiri, maana Pastor Magi ameacha Winlos hapa akaja pale na akaniambia kwamba mimi lazima nikwambie vile Mungu ameniambia ama alinionyesha usiku wa leo. Na wakati Mungu alikuwa anaongea nawe Pastor Magi, na mimi alikuwa anaongea na mimi, alafu alikuwa anaongea na Winlos. Hii mambo inashangaza. Yaani ni Mungu anaongea kwa watu watatu na wanakutana mahali wote pamoja. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa Magi vile ameniambia kwamba ameshangaa maana Winlos ametangulia, lakini hata yeye kuna vile Mungu alikuwa amemwambia na mimi kuna vile Mungu aliniambia. Praise the name of the Lord. Hebu kwanza shika mkono wa mwenzako, sema Bwana Yesu, kwenye shimo ambalo Daniel alirushwa hakungelikuwa na mtu wa kumsaidia pale ndani. Ni wewe tu ulishuka ukamtuma malaika akayazuia simba, akawazuia simba wasimle Danieli, wasimlalue Danieli, na wampatie nafasi akae kwa nyumba yao. Sema in the name of Jesus, katikati ya simba huyu atakaa, huyu atakaa na atakuwa salama.
Sema mahali anafanya kazi, najua kuna siba. Mahali ametoka, najua kuna siba, lakini ninakuaminia katikati ya siba huyu hatapata madhara. In Jesus mighty name. Sema Bwana Yesu. Unaweza kuwa utaondoa siba, lakini utawazuilia wasimlalue. In the name of Jesus. Sema siba wa magonjwa, siba wa madeni, kila aina ya siba, Bwana wa mabwana, utamfunga kinywa, hatararua huyu. In the name of Jesus. Hebu muombee kidogo kuhusu siba, muombee kidogo kuhusu siba. Umekaa na mtu ambaye hakuombei, tukimaliza hii uhame kwake. Father, in the mighty name of Jesus. Kuna wengine wako kwenye hatari, kuna wengine wanaona hatari mbele, kuna wengine Bwana wa majeshi tayari wanashindwa, wakitoka hapo wataenda wapi? Lakini natangaza ya kwamba Bwana, siba hawatawararua hawa, siba hataguza huyu, siba hatadhuru huyu, siba hatafanya lolote kwa huyu, siba hatawezana na huyu. Makucha ya siba hayatakuwa na mamlaka, kinywa cha shiba hakitakuwa na mamlaka. In the name of Jesus. Katikati ya shiba huyu atatoka akiwa mzima, atatoka akiwa salama, atatoka akiwa mshindi. In the name of Jesus. Haya, lingine sikia kabla sijaingia hapa. Wakati Daniel aliwekwa kwenye tundu la shiba, walifunga na wakaweka seal ya kwamba Daniel hatatoka. But Bible inasema ya kwamba alikaa hapo masaa. Praise the name of the Lord. Keshoye mfalme akaja na akasema ile seal iondolewe. Akauliza, Daniel, uko pale? Daniel akamwambia, yes, I'm alive. Praise the name of the Lord. Jiwe waliloliweka wakaliondoa tena, na Daniel akatoka mle ndani. Sikia kwenye kitabu cha Ezekiel 37 ukisoma kuanzia namba 11, maandiko yanasema ya kwamba ninajua kaburi walilowaweka. Yaani waliwaua wakaweka kwenye kaburi, lakini Mungu anasema ya kwamba nitakuja niondoe kifuniko walichoweka. Praise the name of the Lord. Alafu nitawatoa mle ndani ya kaburi, na kile nilisema nitawapa, nchi ambayo niliwaahidi, nitawaingiza kwenye hiyo nchi, ili na ijulikane ya kwamba mimi ni Mungu. Leo nina ujumbe wa mtu mahali hapa ya kwamba kuna watu wanasema mambo yako imekwisha, nami nimekuja nikwambia kwamba inaanza upya leo, because there is God in heaven. Inaanza upya leo. Vile ulikuja kwa nyumba ya Mungu, Mungu amekazo mipango ya maadui, atakuchomoa pale ndani, atakuinua tena, atakubariki tena. Sema yes. Walipomweka Daniel kwenye tundu la shiba, walijua ya kwamba mambo imeisha, wakaenda kucelebrate. Praise the name of the Lord. Maana wamefanya mambo yao yote, wanaona mipango yao imefaulu. Wanaofikiria mipango yao imefaulu, nataka nikuambie ya kwamba watarudi pale kwenye drawing yao, washindwe, kwani tulikosea wapi? Maana kwako wewe, Numbers 23 and verse 23. My God. Oh Jesus. Numbers 23:23. Tuwekee hiyo. Ha. Inasema nini? Hakuna uchawi na pia hakuna nini? Uganga dhidi yako. Kwa hivyo ile mipango yote walipanga, siku ya leo Jehova ameikanzo. Wewe utafanikiwa in life. Nasema utafanikiwa maishani. Sijui kana kwamba kuna mtu anasikia hii ujumbe ni yake, maana amenitoa mahali ambapo Mungu alininenea, kwanza nimnenee. Praise the name of the Lord.
Hey! Bwana asifiwe. Wale waliopanga imekuwa cancelled. Imekuwa cancelled. Imekuwa cancelled. Sema ninachomoka. Sema ninachomoka. Kwa nguvu za Bwana ninachomoka. Sema ninachomoka. Psalms 124. Sijui ni verse number 9. Psalms 124 verse number 9. Hora shekarabahanda. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho, ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho, tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Okay, ni verse number 7. Verse number 7. Tuanzie verse number 6, nasema ya kwamba na ahimidiwe Bwana asiyetutia. Oh, nisome ile. Na ahimidiwe Bwana asiyetutoa kuwa mawindo kwa meno yao. Oh my God. Ati arogocwo Ngai ũcio ũtanatũneana magego-inĩ mao. Mwathani arogocwo. Wale walikuwa nafikiria watakusiaga, Mungu amekataa. Nasema Mungu amekataa. Shida haitakusiaga, madeni haitakusiaga, magonjwa haitakusiaga, matatizo haitakusiaga, kukosa kazi hakutakusiaga. Jehova amekataa, sema yes. Haya, angalia, turudi pale, turudi pale verse number 7 sasa. Turudi na Kiswahili verse number 7. Nafsi yetu imeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji. Hey! Tusome nawe hapo. Mtego. Praise the name of the Lord. Siku ya leo mtego wa aliyekutega umevunjika. Sema yes. Haleluya. Mitego ya wachawi imevunjika. Mitego ya maadui wako imevunjika. Mitego ya waliokuwa na panga kinyume na wewe imevunjika. Sema yes. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki nĩagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ ta ĩni. Ngũgoca Ngai ngoro ĩkenete, meciria makwa me matheru, tondũ we wiki nĩagĩrĩire. Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Uga we nowe wiki
Wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita.
ndakwambararia na ndakũgoca. Uga we nowe wiki.
Wagĩrĩire we nowe wiki ngũinamĩrĩra, we nowe wiki mũnene wa ita, ndakwambararia na ndakũgoca.
Hey, praise the name of the Lord. Eti mtego Mungu ameuvunja. Praise the name of the Lord. Mimi ningetaka uangalie tu mwenzako, alafu uachane na yeye, uinue tu mkono useme, Baba ni asante kwa maana mimi ni wa dhamana machoni pako.
Wĩre Ngai tu nĩ wega to niĩ ndĩ wa goro, niĩ ndĩ wa mwanya maitho-inĩ maku. Ndirĩ ũrĩa andũ manyonaga. Inua tu mikono mwambie Bwana ni asante, mimi ni wa dhamana machoni pako. Sema tena, asante Bwana, mimi ni wa dhamana machoni pako. Ngai nĩ wega tondũ niĩ ndĩ wa goro. Hallelujah. Amen. Hebu sema hivyo na lugha yako. Useme Baba ni asante, mimi ni wa dhamana machoni pako. Sema na lugha yako. Sema kwa sauti. Sema na Kiswahili. Baba asante, mimi ni wa dhamana machoni pako. Tuseme na wewe, Baba ni asante, mimi ni wa dhamana. Thank you. Thank you. Nataka tuende Genesis 20. Wakati Mungu alinitokea usiku wa leo, alininenea haya maneno. Na neno lile ninaleta kwako ni la unabii kwa ufupi sana. Hata hili nimeleta ni la unabii. Nikisimama hapa nilikuwa nimekuja niseme haya, lakini Mungu akanielekeza huko kwa sababu ya huyo ambaye mmekaa na yeye. Amen. Kama hilo lilikuwa ni lako, mwambie hilo ni langu, wewe ngojea lako laja. Praise the name of the Lord. Amen. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay.
Musinde.
Ay, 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 ay.
Na Yesu we musumbe.
Ay, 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 ay.
Setani we musinde.
Muyai wa changu wekebela ne chosumbi. Muyai wa sangu wekebela ne chosumbi. Ay, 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 ay.
Setani we musinde.
Ay, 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 ay.
Na Yesu we musumbe.
Ay, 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 ay.
Setani we musinde. Ay, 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 ay.
Amen, amen. Haya, wacha nikwambie, Mungu kwetu ni msaada wa karibu. Message hii inasema ya kwamba kwa ajili yako Mungu atasimama. Praise the name of the Lord. Wakati ambao Ibrahimu ama Abraham aliambiwa na Mungu ya kwamba toka nchi yako, na akaweza kutoka. Bible inasema ya kwamba akatii. Kwa hiyo kutii, Mungu alimuona ya kwamba Ibrahimu ni mwenye haki. Praise the name of the Lord. Na Mungu akaandamana pamoja na Ibrahim, wakafika mji ambao unaitwa Gerar. Gerar. Na Gerar walipofika, kuna mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Abimeleki. Na Abimeleki wakati ambao aliona Sara, kwa sababu Sara alikuwa mrembo sana, alikuwa beautiful. Unajua kuna watu, salimia mwenzako mwambie, unamwambie kuna watu na kuna watu na kuna watu. Praise the name of the Lord. Amen. Hebu muulize kabisa. Unajua niwe kule andũ athaka. Unajua kuna warembo wewe ama kuna watu handsome? Hebu muulize hivyo. Na usalimie muulize wewe ni mmoja wao ama unajua wengine. Praise the name of the Lord. Kuna msemo ulinichekesha sana, na ni mume alikuwa anaulizwa na bibi yake. Bibi yake akamuuliza, wewe na mimi ni nani anakuanga beautiful ama handsome? Mume wake akamwambia ni mimi. Kamuuliza kwa nini? Kamwambia mimi sijaijipaka makeup. Mimi ibidi tu nicheke. Maana huyo mama alimrusha, amwambia enda na huko. Praise the name of the Lord. Sasa nataka niseme ya kwamba mke wa Ibrahimu alikuwa msupu, alikuwa muwawao. Praise the name of the Lord. Gani ingine tunaweza weka hapo? Amen. Najua wakati niliwekea watoto wangu rabbit kule nyumbani, wakati mmoja wakawa wanaziangalia, Emmanuel na Blessing. Blessings ni yule alikuwa amesimamia harusi jana. Nisikia wamesema ya kwamba aka ka white ni ka cute. Na hawa watoto wako sijui huyu wako playground. Amen. Hata hajafika pipi. Maana nikilipa mimi naonaga playground. Sasa najuaga akuwa nakuaga kwa uwanja wa michezo huyu. Anaitwa Emmanuel. Naye Blessings ako nini? PP1. Ako yako PP kitu, PP kitu we, ako PP. Praise the name of the Lord. Sasa walikuwa naangalia utu. Na haka ka white ndiko walisema ya kwamba haka. Amen. Sasa kuna watu ambao wameumbwa wakaubika. Na mimi sisemi ya kwamba wewe ni halo. Lakini mke wa Ibrahimu alikuwa mtu ambaye anavutia. Hata kwa macho unamwangalia na unamwangalia tena. Unajua nilikuja kujua kwamba watu wengi na wanaume wengi wanapenda hii kipindi ya inaitwa nini hii inakuaga kwa Inooro? Kwa sababu ya kuona nani? Kuona nani? Yeah. Praise the name of the Lord. Wanataka kuona huyo msichana ambaye anaitwa Plagia. Na watu wana hey. Praise the name of the Lord. Kuna watu, salimia mwenzako mwambie hata wewe unajua. Praise the name of the Lord. Kuna watu. Sasa mke wa Ibrahimu alikuwa mmoja wa hao wasichana. Na wakati mfalme alimuona hata kama ameoa. My God. Hii inasumbua. Hey. Susalimie mwenzako mwambie inasumbua. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Na hii ndio ilifanya hata David, Bible inasema ya kwamba alikuwa kwenye nyumba yake juu kwenye balcony, lakini akaona mke wa Uria, ikasumbua. Hey. Maana Bible inasema mke wa Uria. Hebu atia mwenzako haifai, mwambie wewe soma Bible kama hujasoma. Praise the name of the Lord. Na ukiona Bible inasema ya kwamba mtu alikuwa, hiyo ni kweli. Maana neno la Mungu ni kweli na ni ndio na amina. Praise the name of the Lord. Sasa Bible inasema wakati mfalme Abimelech aliona huyo mama akasema ya kwamba ai, yule mtu ni nani? Akasema kwamba hapana. Hey, my God. Kuna kitu nasikia. Unajua kuna mambo wanaume tunasikianga. Bwana asifiwe. Mpaka saa zingine unakosa usingizi, unakosa amani. Amen. Hata ukienda ujuangi. Tulikuwa na mzee hapa wa kanisa, alikuwa kila wakati anakumbushwa na mke wake, wewe twende. Bwana asifiwe. Siku moja anasema walienda town, akaona mtu kama Sara na wako na mke wake. Alisahau anaenda, akasimama akaanza kufuata huyo na macho. Mke wake ndiye alimwambia wewe, akasema eh, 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 eh. Salimia mwenzako mwambie Sara wanasumbua. Praise the name of the Lord. Sara alisumbua Abimelech mpaka Abimelech akasema hapana, huyo mwanamke aendewe, aletwe, na akaletwa. Akasema ya kwamba leo nimepata mke mwingine. Praise the name of the Lord. Lakini Biblia inasema ya kwamba usiku Mungu akamtokea. Amen. Kwa ndoto, kuanzia verse number 3. Mungu akamtokea akamwambia, wewe, praise the name of the Lord, usimguze huyo mwanamke maana ni wa mwenyewe. Na Mungu akamwambia kwamba umetuwekea 3.
20 verse number 3. Lakini Mungu akamjia Abimeleku katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyu uliyemtoa, maana ni mke wa mtu. Wakati wowote mwanaume anacheza na mke wa mtu, Mungu anamuona akiwa maiti. Mochari. Hapo mochari, hapo juu. Amen. Praise the name of the Lord. Na ndio maana unaona wanaume wengi hawaendelei, maana mbele ya macho ya Mungu walikufa. Gaido ile kama kuna wanaume huku waseme haleluya. Yes, usiwahi cheza na mke wa mwenyewe, maana kucheza na yeye Mungu anakuhesabu wewe umedead. Ndio maana labda unaomba maombi haijibiwi. Tono wakuire. Tumukume Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Patia mwenzako mwa 5 mwambie he, na kuna watu wengi wamekufa. Praise the name of the Lord. Bible inasema ya kwamba Mungu alipomtokea akamwambia, nakuona kama mtu mfu, kwa sababu huyo mwanamke ambaye uko na yeye ni wa mwenyewe. Praise the name of the Lord. Na Mungu akamwambia kwamba huyo mke wa mwenyewe. Amen. Abimeleki akaambia Mungu ya kwamba Mungu, unajua nilipomuona na nikamtamani, niliulizia habari zake, lakini yeye aliniambia ni sister ya Ibrahimu. Ibrahimu nikatumana kwake akasema yeye ni kakake. Kwa hivyo you know my heart is clean. Moyo wangu ni safi. Sijalifanya hili jambo nikukosee. Moyo wangu ni safi Jehova. Mungu akamwambia usipomrudisha huyo mke wa mwenyewe. Verse number 7. Tuweke 7 ndio nifike kwenye ujumbe wangu. Basi sasa, praise the name of the Lord. Aliponena na yeye, akanena na yeye, akanena na Mungu, anajaribu kumuhimiza Mungu na kumuonyesha sijafanya makosa. Mungu alimwambia basi sasa mrudishe mwanamke kwa mtu huyo, maana yeye ni nabii, naye atakuombea upate kuishi. Bali usipomrudisha, fahamu ya kwamba kwa hakika utakufa, na wewe na watu wote ulio nao. Praise the name of the Lord. Mungu akamwambia kwamba huyo mke wa mwenyewe saa hii na dakika hii lazima umrudishe, maana usipofanya hivyo nitakuua na wale wote ambao uko nao nitawaua. But Mungu akamwambia kwamba kuna kanafasi nimeacha. Ha. Hili neno linanifurahisha kama Job 42 from verse number 7. Amen. Praise the name of the Lord. Maana kuna watu wengine wako hapo, sijui kama unaweza kutafutia Job niunganishe na haya alafu niingie kwa ujumbe nimalize. Amen. Job 42. Ndio hiyo. Verse number 7. Bwana ikawa baada ya Bwana kumwambia Ayubu maneno hayo, Bwana akamwambia huyo Elifazi Mtemani, hasira zangu zinawaka juu yako na juu ya hao marafiki zako wangapi? Wawili. Uliza mwenzako wake ni wangapi? Amen. Kwa kuwa ninyi hamkunena yaliyo sawa katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Aha, verse number 8. Haya, sasa kabla sijafika na verse number 8, Mungu alisikiza huyu mtu ambaye anaitwa nani? Turudi hapo juu kidogo, 7, tuchukue jina yake, anaitwa Elifazi. Elifazi Mtemani wakiwa pamoja na rafiki zake walienda mahali. Wakati waliona Ayubu anateseka, mali yake imeisha, wakaenda wakaanza kuongea mushene juu ya Ayubu.
Na kusema ũngĩona ũguo maũndũ maikarĩte. Amen. So salimie mwenzako, mwambie kuna watu wameongea mahali juu yako, mwambie na hawajafurahisha Mungu. Praise the name of the Lord. Mungu akawaambia, wewe na rafiki zako wawili kuna maneno mliongea na hamkunifurahisha. Mungu akawaambia kwamba basi sasa jitwalieni ng'ombe dume 7 na kondoo dume 7, mkamwendee mtumishi wangu Ayubu, mujisongezee sadaka ya kuteketezwa, na huyo mtumishi wangu Ayubu atawaombea. Nani? Ninyi. Kwa kuwa nitamlidhia yeye, nisiwatendee kulingana na upumbavu. Praise the name of the Lord. Kwani ninyi hamkunena maneno yaliyonyooka katika habari zangu kama alivyonena mtumishi wangu Ayubu. Bible inasema ya kwamba Mungu aliposikiza vile mshene ya Ayubu imeongelewa, praise the name of the Lord, aliambia hawa watu, na waamuru mwende kwa Job na msiende mikono mitupu, mubebe nini? Mero makuweke, wabebe ng'ombe waende kwake waombe msamaha. Ayubu awaombee, na Mungu akawaambia asipowaombea, amen, nitawatenda kulingana na upumbavu wenu. Kwa hivyo Mungu akawapa nafasi kakwenda kutubu, lakini wasiende mikono mitupu, wabebe something. Praise the name of the Lord. Salimia mwenzako, mwambie watakuja. Mwambie Mungu atawakomanda na hawakuji mikono mitupu. Na je, niwaulize, kwa nini ikikwambia uongee na mwenzako huongei? Unang'athia mpaka kwa church. Na wewe ulitoka na nini shule? Kama huwezi sikia bishop, mwalimu, mlikaa namna gani na yeye? Hebu msalimie, muulize ulitoka na grade gani wewe? Praise the name of the Lord. Maana ukiona mtu hata bishop akisema salimia mtu hasalimii. Wacha tuachane na yeye, tusimpeleke sana. Sasa Bible inasema ya kwamba Mungu akawaambia mwende kwa Job na mwende na kitu, awa muombe msamaha naye awasamehe. Asipowasamehe nitawaadhibu. Praise the name of the Lord. Haya, tutoke hapo. Hiyo inaongea kuhusu maadui wako wangapi? Watatu watakuja. Na ni this year. Ni mnajigua. Huu ni unabii. Kuna watu ambao, hey, sio salimia mwenzako, mwambie watakuja. Praise the name of the Lord. Na wakija na vitu usitupe. Ati useme ya kwamba walitoa kwa wachawi, waliroga wakaleta. Praise the name of the Lord. Ni Mungu amewakomandi wafanye shopping wakuletee. Ni Mungu amewakomandi wakununulie nyama mkiongea. Ni Mungu amewakomandi wakutumie kitu kwa M-Pesa. Ukiona jina yao sema yes. Praise the name of the Lord. Mungu mwaka huu hafumilii maadui wako. Watakosa usingizi. Amen. Watakosa amani mpaka wakuja wakiwa wamebeba. Sema Jehova unanipenda. Sema tena Jehova unanipenda. Haya, tunaporudi kwa kitabu cha Genesis ili nimalize, maana nimemaliza na huyu ambaye marafiki waligeuka wakawa maadui wakaenda kuongea yako. Unajua vile walikuwa wengi ndivyo watakuja na mali nyingi. Mungu amepanga utajirike. Mungu amepanga upate mali. Ndio maana vile maadui wako ni wengi ndivyo watakuja wakiwa wamebeba vitu mingi. Kila mtu akakuja na ng'ombe zake. Si upatie mwenzako haifai, mwambie wakuje. Praise the name of the Lord. Si tunaporudi hapo, Uangalie mwenzako tumuimbie kidogo, yeye ni mtu wa maana katika dunia. Unajua kuna wengine wanamuonaga kama ngunia. Wewe, wewe,
Katika dunia
hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Amen, amen. Mr. Ian, kama sioni vibaya, ninaona kama Kimu amejishika hivi. Sijui amelala ama ameamuka. Hebu mutingize alafu muimbie kidogo. Haya, ibia mwenzako. Wewe,
wewe katika dunia, hata kama wengine wanakudharau,
Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Mwambie tena, wewe, wewe ni mtu wa maana katika dunia, hata kama wengine wanakudharau, Mungu aliye mbinguni anakutambua. Siku moja atakunyeshea baraka. Tupate wapi? Tupate wapi tena mtu kama huyu? Tupate wapi tena mtu kama huyu ambaye Mungu anakaa ndani yake, ambaye Mungu anakaa ndani yake. Amen. Praise the name of the Lord. Nirudi kwa ujumbe ndio tumalize. Najua Mungu ameshughulikia watu kadhaa. Sasa wacha tumalize na hawa. Bible inasema wakati Sara alichukuliwa na akaenda akaonyeshwa kwake, na akaonyeshwa hii ndio nyumba yako sasa, hii ni bedroom yako, hii ni table room, hii ni whatever. Praise the name of the Lord. Na Abimeleki akajua ya kwamba nimepata mtu. Praise the name of the Lord. Na ni kama alikuwa amechukua mahali na akapelekea Ibrahimu ndio amalizane, kwa sababu huyu sio yule msichana unalegalega, huyu ni yule unakimbia asichukuliwe na mwingine. Unajua tukiwa church ingine hapa chini, kuna brother ambaye tulisikia ameoa usiku. Ushaisikia? Hebu ulize mwenzako, yako ilikuwa mchana. Hebu muulize, ushaisikia mtu ameolewa usiku? Bwana asifiwe. Tulishinda na brother mchana akiwa mwana youth, lakini kesho yake tukasikia alioa usiku. Harusi yake, wale ambao walipiga shangwe na duru ni umbwa, maana ndio waliona mtu na kibaka na mwingine, wakaanza kuuliza no, no, no. Na unajua umbwa zingine zina madhara, inasema no, no. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Sasa hii ilikuwa ya usiku. Sasa asubuhi kama brothers tulienda kwake. Alikuwa anaitwa Wanjohi. Tukaenda kwake tukamuuliza Wanjohi, ati tunasikia namna gani? Alituuliza Mayagai. Hebu niulize swali moja, Mayagai. Mtu akipitwa na msichana kama huyu atasema alikuwa anafanya nini kwa Mungu? Bwana asifiwe. Hivyo ndivyo Wanjohi mtu akipitwa na atasema alikuwa anafanya nini kwa Mungu. Akatuambia mimi nilikuwa nimegojea Mungu alete wangu, na nilipomuona nikamjua, nikasema maombi baadaye. Praise the name of the Lord. Katuambia singeregarega asije akachukuliwa na mwingine. Na ni kweli Wanjohi akachomoka, na mpaka wa leo ni bibi na bwana. Hey, kumbe hizi ndoa za usiku zinadumu. Hallelujah. Hallelujah. Ay, patia mwenzako haifai, mwambie hata ya usiku inadumu. Oi.
Bwana asifiwe. Sasa wakati ambao Abimelech alikuwa anajiandaa ili waende honeymoon, Mungu akamtokea kamwambia, wewe, wewe, praise the name of the Lord, wewe, amen. Akashangaa, akajaribu kujitetea, akaambiwa no, rudisha. Praise the name of the Lord. Leo nimekuja nikwambie kuna kitu chako kiko mikononi mwa mtu na anafikiria atakitumia. Mungu anamwambia no, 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 no. No, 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 no. Hapana, hapana, hapana. Rudisha. Rudisha. Praise the name of the Lord. Hata kama imeshikwa itaachiliwa. Hata kama imeshikwa ataachiliwa. Maana Mungu anasema no, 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 rudisha. Shangwe na vigelegele mbele za Bwana. Haleluya. Nimekuja na ujumbe ambao Mungu alinipa usiku wa leo. Akaniambia enda uambie watu wangu wasiogope. Praise the name of the Lord. Aliyeshika ni mimi nitamuongeresha, sio wao wataongea. Aliyekataa na pesa zako ni Mungu atamuongeresha. Aliyekataa na mshahara ni Mungu atamuongeresha. Aliyeimba shamba lako ni Mungu atamuongeresha. Aliyeshika kazi yako ni Mungu ataongea. Hatamwambia no, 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 rudisha. Haleluya. Tumefika mwaka, mwezi wa kurudishiwa kilicho chetu. Huu ndio mwaka, huu ndio mwezi, na ni Mungu atawakomanda. Hatawaambia wewe rudisha, rudisha mali yake, rudisha rafiki yake. Hata wale walikunyang'anya marafiki wataambiwa rudisha. Wewe ulinyang'anya huyu rafiki yake, mrudishe, utarudishiwa. Sema yes. Praise the name of the Lord. Abimeleki alijaribu kumwelezea Mungu, God you know, hii kitu nishapata. Akamwambia no, hii utarudisha, hii utarudisha. Hai, siambie mwenzako changu ni changu, hakiendi na mtu. Amen. Kama una imani simama na useme Jehova unanipenda, alafu ukae chini. Useme tu hivyo alafu ukae chini, useme Jehova unanipenda, alafu ukae chini.
Jehova unanipenda. Mtetezi.
Praise the name of the Lord. Baba ambaye ninamtumikia aliniamusha kwenye usingizi, akaniambia enda uwaambie, sio wao sasa, ni mimi nitasimama, ni mimi nitaongea na hao watu ili warudishe kilicho chao.
Amen.
Na ninatangaza ni kuanzia siku ya leo, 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 anza kurudishiwa kilicho chako, rudishiwa furaha yako, rudishiwa amani yako, rudishiwa baraka zako, rudishiwa pesa zako, rudishiwa utajiri wako. Sema yes, yes. Shangilia mbele za Bwana.
Mtetezi wangu ye
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
leo.
Leo tulikuwa tunashuhudiana asubuhi na mapema na mtumishi wa Mungu ambaye ni Steve. Maana jana sikuona akihubiri, niliona akichukua video. Nikakumbuka Steve alichukua video lini hapa, na watu wanajua ako na studio inaitangwa Big Star. Amen.
Amen.
Lakini kazi zikichomoka hapa hapewi, zinapewa watu wengine. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa nikaambia Steve, guy, imagine wewe umerudishiwa.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Hallelujah. Sema yes. Leo Ninakwambia chochote kilienda, saa hii kinatafuta njia yako. Yeyote alienda anatafuta njia yako. Chochote ambacho ni furaha yako kinatafuta njia yako, kinatafuta njia yako. Pesa inatafuta njia yako, ilienda ikakuondokea, lakini mchana wa leo pesa inakuja. Nasema money is coming. Hallelujah.
Mtetezi wangu Yesu anaishi leo.
Hallelujah. Mungu ataongea na wao. Unajua pesa ina masikio. Siku moja Mungu aliambia Peter, Peter, kimbia kwenye bahari. Nimeongea na samaki hapo na ako na pesa. Wewe utampata hapo tu area. Praise the name of the Lord. Kama vile ushike yeye, urarue, utoe pesa. Ukuje ulipe kodi yangu na yako. Praise the name of the Lord. Petro akakimbia kwenye bahari, alishangaa kurusha tu hivyo, kuchomoa samaki kwenda kuichinja, pesa ndani. Natangaza kuanzia siku ya leo, hautatafuta sana, sio sana, sio sana. Haleluya! Mungu atakuelekeza tu mahali pesa yako ipo. Amen. Samaki mmoja tu, na imagine deni ikalipwa. Hey, si usalimie mwenzako, mwambie one miracle utaclear deni zote. Mwambie one miracle. Amen. Hebu mwambie na Kiingereza, unahitaji tu muujiza mmoja. You need just one miracle. Mwambie tena. Mwambie tena. Just one miracle. Praise the name of the Lord. Just one miracle. Niliomba na mtu ambaye matatizo mengi, na tukaomba na hilo neno just one miracle. Alipata tenda kwa serikali na tenda ilikuwa ya million 45. Akatumia sijui 20 million, akabakisha na 25. Alinunua plot, akajenga, ni muraigua, akanunua gari, amen, akanona. Just one miracle. Ambia mwenzako just one miracle. Mwambie from today, receive just one miracle. Praise the name of the Lord. Mtu aseme nimepokea. Sema tena. Sema tena. Just one miracle. Iclear mambo yote na mambo yote yawe sawa. Praise the name of the Lord. Sasa Ibrahimu alishangaa, maana alikuwa anajua mwenye amemnyang'anya hawezi ng'ang'ana na yeye. Lakini asubuhi na mapema aliona Sara, amen, akiwa ameletwa na mabodyguard na mfalme akiwa nyuma, Abimeleki. Praise the name of the Lord. Kafika kwa Abimeleki, ukisoma hiyo story hapo chini anasema, kwa nini ulimfanyia hivyo? Kamwambia nini? Kamwambia, si uliniambia huyu ni dada yako, na Mungu amenitokea kaniambia huyu ni mke wako. Amen. Kamwambia, najua my wife ni msupu. Amen. Praise the name of the Lord. Na nilijua nikikwambia ni mke wangu utaniua ndio uachwe na yeye. Afadhali nikwambie hivyo alafu niende kwa Mungu niambie Mungu Jehova fuata. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Sasa hii ujumbe Mungu akinipatia alinichekesha ati kuna mtu alidanganya na ako hapa. Amen. Ati kuna mambo yalitokea ama kuna kitu ama kuna vile uliulizwa ama kuna mahali ulitumia uongo. Praise the name of the Lord. But Mungu ameniambia hata kama ulitumia uongo atakusaidia. Ni muranyita. We uhenanĩtie handũ ni ũranyita. Praise the name of the Lord. Ibrahimu alidanganya Lakini alidanganya ili aweze kusaidika. But Mungu ameniambia nikwambie, hata wewe ambao uliongea kama Ibrahimu, imagine eti hata wewe atakusaidia. Hebu uliza mwenzako, kwani ulisema nini? Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe Baba, wa neema, neema. Hakuna Mungu kama wewe Baba, wa neema, wa neema. Hakuna Mungu kama wewe Bwana, wa baraka, wa baraka.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Neno la kinabii huwaga halihitaji maombi mengi. Praise the name of the Lord. Linahitaji tu mtu kujijua na kujipanga. Praise the name of the Lord. Na kusimama na hilo neno na kutembea nalo. Na kujua Mungu ameongeaje kwa ajili yako. Kwa hayo yote Mungu ameongea, umeshika wapi? Hilo ndilo neno lako. Wachana na hayo mengine. Praise the name of the Lord. Mungu awabariki. Shalom na awatende mema.